Nakusikiliza.
Washa taa, washa taa,
Na mimi sitakujibu nini? Nini?
washa taa. Hapo vipi uzazi unasemaje ndugu yangu?
Mwenzangu, nabembeleza mwana. Naogopa kulala.
Kwani
We, anacharuka muda sio mrefu. Dada yako.
maskini mmekaona kazuri keupe jamani, kanaitwa nani vile?
Kana nywele yako. Ariana.
Ariana Grande.
Tumu midamu.
Ariana eh?
Nimeosha. Nimeosha.
Washa taa. Hai, umependeza,
Mama mzazi na boss. Oh. Make element
umeboa, umependeza. Hutaki kurudi nyuma mama.
niende wapi? Mambo kwa shetani nipite.
Mambo ya kishangili unayapenda.
Mambo kwa shetani nipite.
Ume
Lulu ni mjinga.
Ah.
Dada wewe vipi lakini nyimbo yako unaonaje inaendaje?
Nyimbo inaenda vizuri bana, amba namshukuru Mungu. Watu wanalalamika na waliza, wanaumia.
Oh, so unajua ni mama ni kitu ambacho kila mtu kinamgusa. Even mimi nimekuwa mama nimeona how yani uchungu hauelezeki kiukweli. Siwezi kuelezea rafiki yangu. Nikisema nikuelezee
Najua kutisha tu mlozaa mnatishia wenzenu tusizae.
mimi siutishii sababu ni situation ambayo kila mwanamke lazima atapitia as mwanamke. Sio kama inauma vya kutisha, sio hivyo, lakini siwezi kuuelezea maana kama vitu ambavyo vinacharua, yani kidogo
Dadako alivyopatwa na uchungu alinipigia simu, Lulu na uchungu.
nani
Dadako mjui kanipigia simu na uchungu, uchungu unaniuma mimi nakufa.
Anita
Nikamwambia Anita, hiyo simu unashika na una uchungu, huo uchungu utakuwa kuna mahali unapunguaga.
Unaumwa unatulia.
Yani kwa hiyo unakuwa kama umechanganyikiwa.
Kiuno kama ukibebe kichwani, lakini huwezi. Kama ugarigare uwezekani. Yaani kuna vitu vinatokea yani vitabagari.
Ndio maana mama anaitwa mama.
Always Lulu. Ndio maana mama huwa yani thamani ya mama hamna kitu kama mama.
Ah,
Sababu kuzaa ni nusu kufa nusu kupona. Acha hivyo kwa ile situation kwanza mtoto siku ya kwanza mpaka habari ya kufikisha 40 watoto waga wanasumbua sana. Yaani kama hujawa
yani baba wa mtoto utakufa mtu.
atajulikana huko huko, yeye mtoto huyu hapa kwa kuna wale mtoto ni wa mama. Kwa hiyo hapa baba mimi
Mama Lulu haelewi, ajui. Si unajua anavyonisumbua, yaani ananisumbua.
yeah.
Basi anajiuliza nimekosea wapi?
Kwa kweli hamna muda tu ukifika. Na muda ukifika kila kitu kinakuwa rahisi.
Mbalulu nection hamna.